Mtazamaji, karibu kwenye sehemu yetu ya Dira ya Wiki siku hii ya leo Ijumaa. Kama kawaida, huwa baada ya kukuarifu na taarifa ambazo tumezipa kipaumbele na hata zile ambazo tunazozifuatilia, huwa tunapumua kidogo, tuingie kwenye mjadala ambao unaambatana na siasa inayoendelea kupigwa hapa nchini Kenya. Wiki hii mtazamaji, kumekuwa na siasa ambayo imetoka upande wa NASA na hata pia Jubilee, lakini tungependa kwanza ya NASA kwanza, ambao walikuwa na mkutano wao katika kaunti ya Machakos pale, na kilichojitokeza ni kwamba ule mpangilio wao ama mpango wao wa kumwapisha kinara wao pamoja na naibu wake mwishoni mwa mwezi huu ni mpango ambao bado unaendelea. Kuna mengi ambayo tungependa kuyauliza kuhusiana na kile kinachotokea hivi sasa. Jana walifanya mkutano akisema kwamba mikakati yao iko sambamba kabisa na inakwenda vyema, na wakati ambao walionao kumaanisha hii shughuli Wakenya wanaendelea kuisubiri, huku Wakenya wakisubiri pia shinikizo zaidi, mtazamaji, zinaendelea kutokota. Idadi ya Wakenya ambao wanaojitokeza na kusema kwamba Mheshimiwa Raila pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni sharti watekeleze ile ajenda ambayo wamekuwa wakifuatilia kwamba ni sharti waapishwe. Hilo ndilo ambalo linaloendelea hivi sasa. Wakenya wanasema ni sharti waone kitendo hicho kikiendelea ama kikitokea mwishoni mwa mwezi huu. Lakini athari zake ni zipi, mtazamaji? Na huu uapisho ambao umekuwa ukizungumzwa ni uapisho wa aina gani? Yote hayo basi tunao hivi sasa wageni wangu ambao wako hapa studio, ambaye ni wachanganuzi wa masuala ya siasa. Kwanza nina wakili ambaye ni wakili tajika na pia katika masuala ya siasa yuko sawa. Karibu sana wakili katika studio zetu, Alutalala.
Asante sana Ole Manzu, heri za mwaka mpya.
Naam, asante sana. Vile vile Mark, karibu sana. Ulikuwa hapa asubuhi. Mark Bichachi alikuwa hapa asubuhi mapema hii leo, na tena umepata fursa ya kuwasiliana nasi.
Ndio. Nimepata fursa ya kurudi na nimeshukuru.
Asante sana.
Heri za mwaka mpya. Naona nywele zimemea kidogo.
Asante kwenu pia, kwenu pia. Jana nilikuwa kwa kinyozi kidogo, akanidira dira kidogo, hakukata kipara, amenidira tu kidogo kuzipunguza punguza.
Amekudira kidogo.
Naam, ajenda tulionayo hivi sasa ni muungano wa NASA na shinikizo zao kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale ambao wameahidi wa Kenya. Nataka tuingie ndani kidogo tutoe ufahamu mzito ambao unatokamana na kauli ambazo zimetolewa, hasa hili swala la uapishaji. Tukianza na Bichache hapa, labda huu ni uapisho wa aina gani kwanza?
Wajua ni uapisho ambao kwa kweli hauna msingi katika sheria za Kenya, hicho ni cha kwanza. Cha pili, haina msingi katika ukipiga ramli itaenda wapi. Kwa sababu namna ya kwanza ni wakiapisha kwa namna ambayo rais wa Kenya anafaa kuapishwa katika constitution yetu ya katiba yetu ya Kenya, basi watashikwa, ndio watatiwa mbaroni, watafanyiwa kesi na itakuwa ni shida kubwa.
Hilo ni kosa la uhaini. Aha.
Cha pili, wakisema kwamba watasema kwamba ni rais wa People's Republic ama ile NRM ama rais wa NASA, basi pale kutakuwa na swali kwamba baada hiyo basi kutakuwa na nini?
Aha.
Utasema utakuwa na waziri wako, watafanya nini? Hauna jeshi lako, utafanya nini? Hauna polisi yako, utafanya nini? Bunge nalo unalo minority, utafanya nini? Waelewa? Kwangu ni jambo ambalo ni rahisi sana kusuluhisha. Hamna haja ya kuapisha mtu yote kwa sababu haina matokeo yoyote ambayo ataweza kuipeleka Kenya mbele na wala kuisaidia NASA kufanya lolote.
Wakili, samahani sana lakini naomba niulize hili swali. Nitapata kauli yako kuhusiana na uapisho huo. Huu ni mchezo wa kitoto?
Upi Ole Manzu? Wa kuapishwa?
Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na timu yao yote ya kuja, watu wazima na waheshimu sana, lakini kuja kujitokeza na kusema kwamba tutamwapisha Mheshimiwa Raila na kuwa rais kiongozi wa taifa la Kenya katika bunge hili la wananchi,
Wewe waona wale ni watoto wale?
si watoto. Lakini nakuuliza hivi kulingana na misingi kwamba tuna katiba ambayo inaelezea wakati wa kuapishwa ni mtu gani anafaa kuapishwa. Hapa tunazungumzia mshindi wa nafasi ya urais, na kuna vyombo fulani vinahusika katika shughuli hii, wakiwemo idara ya mahakama, wakiwemo pia idara ya majeshi na kitu kama hicho.
Asante. Sasa hapo ndipo umekuja vizuri. Maana swali kwamba ni utoto uliopo, sidhani kama ni utoto. Mheshimiwa Raila ni mwanasiasa tajika, miaka mingi, yale aliyotufanyia twafahamu, japo mara nyingi huwa ni wenye kumkejeli. Niseme hivi,
Naam.
singalipenda kulipuzilia mbali swala la kuapishwa kwa Mheshimiwa Raila, vivyo hivyo ambavyo kakangu mdogo alivyofanya. Nasema hivyo kwa sababu hili swala liangaliwe katika mirengo miwili.
Liangaliwe katika mrengo wa kisheria na pia liangaliwe katika mrengo wa kisiasa. Alivyoangazia kakangu mdogo ni katika mrengo wa kisheria. Tuanze na kisheria.
Ndio.
Katiba hii wazi kwamba uapishwaji utafuatia matukio fulani. Tukio la kwanza ni kwamba kutakuwa na uchaguzi ambao utasimamiwa na tume huru, si mwingine.
Ndio.
Uchaguzi huo utafanywa kisha walioshinda na walioshindwa watatangazwa rasmi na tume huru. Kishaye baada ya kutangazwa, kutakuwa na uapishaji ambao maneno ambayo mwenye kuapishwa atakayosema yapo katika katiba, na ambaye atasimamia uapishaji huo pia yupo jaji mkuu.
Katiba, vyema.
Akishaapishwa basi sasa yeye ndiye sasa ambaye ni rais aliyechaguliwa na kuapishwa kisheria. Hilo sidhani kama mimi kama mwanasheria nitalitia dosari, kwa sababu utaratibu huo uliowekwa kikatiba ulifuatwa na Mheshimiwa Kenyatta akawa ndiye mwenye kuapishwa. Kisheria naona hapo huo kurasa ushafungwa, na ambalo mwingine anaweza sema sasa tunatoka mrengo wa kisheria na tuingie mrengo wa kisiasa. Hivyo kisheria sioni kama kuna mwanya wa kusema kwamba Mheshimiwa Raila ataapishwa kisha awe rais wa Jamhuri ya Kenya kisheria. Hilo lishafungwa. Lakini mimi nataka tulichanganue hili swala kwa kulingana na siasa ambayo Mheshimiwa Raila amejiingiza na ananuia. Tusipoangalia hili swala kupitia macho ya siasa, basi mazungumzo yetu hapa yatachukua dakika 5 na twende nyumbani.
Aha. Tumalize.
Navyoona mimi ni hivi.
Naam.
Mheshimiwa Raila ashapiga kampeni zake, ashakuwa na malalamishi. Ole mwanzo ukirudi kule tarehe 8 mwezi wa 8 Agosti, kuna masuala ambayo hayakutatuliwa.
Agosti. Ndio.
Wajua sisi wa Kenya mara nyingi tumekuwa na tabia ya kufunika mambo tukaangalia yaliyoko kwa sasa.
Aha.
Wakati chaguzi zilipobatilishwa, kuna mambo mengi ambayo ilifaa IEBC yatekeleze ambayo hayakutekeleza.
Mageuzi.
Nitasema tu moja kwamba kuna ile ambayo sasa Wakenya wanajua sana kwamba sava.
Ndio.
Sawa? Hiyo haikufunguliwa. Kisheria, iwapo mahakama imeamuru ufanye jambo fulani, usipofanya, kisheria mahakama haikuruhusu kuja tena mbele yake kabla hujatekeleza. Kwa hivyo kisheria IEBC haingeruhusiwa kuendelea na lolote mpaka imefungua servers. Lakini ndivyo hivyo, ni siasa imeingizwa, kuna nguvu za serikali zimeingizwa. Sasa tumeingia tarehe 26 Oktoba. Tukiingia tarehe 26 Oktoba, chaguzi zimefanywa, aliapishwa ashaapishwa. Sasa pale mlango wa kisheria umefungwa.
Aha.
Japo barabara ya kufika huko ilikuwa ni yenye mashimo na mambo mengi, ambalo Mheshimiwa Raila anashikilia kwamba sasa ni kisiasa, si kisheria, na hajawahi sema kwamba Rais Kenyatta hayuko katika ofisi kihalali. Katika lugha ya Kimombo yeye husema tu illegitimate government, hasemi illegal government, maana legally Rais Kenyatta yumo mamlakani.
Ndio.
Lakini kuna ile ambayo inasema ule kukubaliwa kwa wingi, legitimacy.
Ndio.
Na hii legitimacy iangaliwe katika minara ya namna gani tarehe 26 ilipofikiwa. Na wao swali lao ni moja tu, fungueni sava. Sasa hapo ndio ukubaliaji, legitimacy dhidi ya legality.
Illegality.
Asante.
Asante sana, umeieleza vyema kabisa.
Asante.
Na tunaona sasa ni mchezo wa siasa, umetutoa kwenye masuala ya sheria ambapo tushafunga huo ukurasa.
Naam.
Na sasa ni siasa.
Ni siasa kaka.
Kutokamana na ufahamu wangu ni kana kwamba yani rais ambaye atakayekuwa ni rais wa wananchi, rais wa walio wengi, kitu kama hicho.
Naam. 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 Naam.
Vyema kabisa. Hisia zako Mark?
Ningependa kumpongeza sana ndugu yangu Lutalala kwa kusema kwamba kisheria hamna msingi wa kusema kwamba hatuna rais na wala hamna msingi wa kusema kwamba tunafaa kuapisha rais mwingine.
Aha.
Lakini cha pili ambacho amesema ni kwamba lazima tujielewe kama Wakenya. Tuseme kwamba msema mkweli ni nani? Wajua, tukisema mita moja Ni sentimita 100. Ni nani anasema? Ukienda pale Kenya Bureau of Standards wanayo, wamesema hii ndio inafaa kuwa mita 1 katika nchi ya Kenya. Hii ndio inafaa kuwa kilo 1 katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo tujiulize kama Wakenya, ni nani ambaye anatupimia hii jambo la legitimacy? Nani ambaye anasema fulani wa fulani amepigiwa kura kwa namna ambayo inafaa na ametimiza yale masharti ya sheria? Wale watu wanaitwa Supreme Court of Kenya, yaani mahakama kuu ya Kenya. Na mahakama kuu ya Kenya, watu wa sita waliketi chini wakasema kwamba sisi sote tunakubaliana kwamba rais ameteuliwa kisheria na amefuatilia sheria yote. Wacha nikwambie kitu kimoja, Ali.
Naam.
Jambo ambalo tunaliongelea sasa ni kwamba wewe ukamchukua dada ukampeleka kwa babake ukamuoa. Mimi nikaja nikasema wewe si legitimate husband, wewe ni legal husband. Nina nguvu gani ya kusema hiyo? Ni sheria tu koti ambayo itasema hakutia saini kwenye fomu, hakupeana notice ambayo inafaa. Hatuwezi kuwa na kusema kwamba tuketi hapa tuseme kwa hisia zetu ni nani ambaye anafaa kuwepo ama hayupo. Sababu ya kuwa na sheria ni kwamba tuko na namna ambazo zinasema kwamba namna hizi 10 zikitimizwa, basi jambo hilo limetulia. Tukiwa na tabia kama Wakenya kwamba nikiwa na hisia kwamba nataka kugeuza sheria kwa sababu mimi naona kwamba server hazikufunguliwa, jambo hilo ni jambo la kutatanisha kwa sababu server zilifunguliwa.
Unakubaliana?
Nitakwambia jinsi gani zilifunguliwa. Jambo ambalo linaleta utatanishi hapa kwa kimombo nitasema ni mambo ya read only access and read write access.
Aha.
Server ilifunguliwa, kila mtu akapewa read only access. Sababu ilikuwa moja.
Lakini kuna wale walikuwa wanalalama kwamba haikufunguliwa na kupewa taarifa yote,
Ilifunguliwa, kulikuwa na read only access. Mimi nakwambia mimi mwenyewe nimesoma ripoti yenyewe.
kumaanisha kuna vikwazo vingine, taarifa zingine zilikuwa bado zimejificha ficha.
No, read only access inamaanisha ulifunguliwa server ukaweza kuangalia zile vitu ambazo zinaitwa logs. Na sababu zinaitwa logs ni kwa sababu haziwezi futika katika IT wanasema, waelewa?
Ndio.
Haziwezi futika. Ukienda kwa server yoyote, server ya Google, server ya Microsoft, kokote kule, ukapewa read only access ya zile logs, basi utafuatilia upate kila kitu ambacho hiyo server imefanya.
Endelea.
Waelewa?
Aha.
So kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba kwa hisia zetu jambo fulani halijatendeka, kwa hiyo tuaipishe mtu fulani.
Aha.
Huo ndio mchezo wa sarakasi ambao kama Wakenya tunafaa kuacha.
Vyema. Safi kabisa. Ameelezea vizuri, lakini wewe umerudia swala la sheria ambalo ni vizuri.
No, kabisa.
Tuingie kwenye hii siasa, na swali langu hapa ni aina gani ya uapisho ambao Mheshimiwa Raila na naibu wake wanatarajiwa kupewa hapa, tukiangazia kule ambako wanaelekea sasa, ikiwa ni masuala ya siasa, sheria kando.
Asante. Nashukuru sana Alimanzo, isipokuwa kidogo tu nizungumzie kakangu kidogo, amerudia mengi ambayo tulishakubaliana, na ndio nimesema kwamba ili kunufaisha watazamaji wetu tuzingatie ambako kuna uzito kulingana na hili jambo la kuapishwa, na kwa maoni yangu ambako kuna uzito ni kisiasa.
Aha. Ndio. Ndio.
Maana sasa tukianza kubishana kwamba sava ilifunguliwa, ulimwengu mzima unajua kufunguliwa, yalipita yale.
Yalipita hayo. Ndio, ndio.
Tuzungumzie ya sasa.
Aha.
Ya sasa ni kwamba tarehe 30 hawa mabwana na mabibi washatuahidi kwamba watakuwa na upishaji. Sasa swali ni iwapo kisheria huo mlango ushafungwa, huu uapishaji ni uapishaji wa aina gani? Na mimi naelewa kwamba Mheshimiwa Raila hana ukosefu mawakili ambao wamebobea hata kuliko wengine wetu. Na ambalo mimi nangojea sana, maana sijaona ni yale maandishi au maneno yatakayotumiwa katika ile uapishaji. Ufahamu kwamba kakangu, uapishaji ni wa namna nyingi. Kuna uapishaji wa rais ambao nishasema kwamba umo katika katiba, maneno atakayotaja yamo katika katiba.
Ndio.
Kisha kuna uapishaji tofauti. Mimi kama wakili naweza kusimamia uapishaji wako kulingana ni shughuli gani ambayo inahitaji uapishaji.
Ndio, ndio.
Ndio maana sisi mawakili tunaitwa commissioners of oath.
Oath.
Waelewa? Oath kiapo manake.
Wanaolisha kiapo.
Naam. Sasa mimi ambalo kidogo lantia bugdha ni yapi ambayo watakayomwapisha Mheshimiwa Raila watampa ayasome? Maana iwapo atakayasoma yatakuwa sawiana yale yaliyo katika katiba ya rais, basi hapo kizungumkuti chaingia. Maana papo kwa hapo itakuwa amegongana na sheria.
Uhaini.
Na kosa la uhaini papo hapo litatokezea.
Ndio. Aha.
Lakini iwapo atakayoyasoma, na ndio maana nimesema umuhimu wa kuapishwa Mheshimiwa Raila umo katika siasa, na usidanganyike kwamba si muhimu, kwa sababu kama si muhimu aachiliwe nafasi aje na watu wake milioni 200 akitaka wawe pale Uhuru Park, lakini hatoruhusiwa.
Aha. Aha.
Sasa hili ambalo halina maana mwalizuia nini? Umuhimu wa uapishaji wa Mheshimiwa Raila ni kwamba kisiasa ataonyesha ulimwengu mzima kwamba wanaomuenzi ni mamilioni na mamilioni, na hilo litaleta joto la kisiasa hivi kwamba mikakati ya serikali na mambo ya serikali yatasimamishwa, mipango yake itavurugwa.
Mipango yake kwa taifa, maendeleo, masuala ya maendeleo
Naam, hivi sasa tulivyo uchumi wazoroteka, serikali haifanyi kazi kwa sasa, mambo mengi ya serikali, pesa hazipo.
wayoyoma. Ndio, ndio, ndio.
Hivyo umuhimu wa uapishaji Mheshimiwa Raila ni kwamba siku hiyo kutakuwa na halaiki ya wananchi, na wakisha kuja, wasiwasi wa serikali ni hii, ni yapi atakayowaambia na litakalofuata ni lipi? Sasa ule utovu wa sheria ambao waweza kutokea, hujui hawa watu milioni 2 wataelekezwa wapi?
Aha.
Hapo ndio tuzungumzie.
Safi. Daktari Alutalala huyo, naomba Mark kidogo tupumue, tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea tunaangazia, tutaingilia na hizo athari amezitaja ambazo zitakazofuatia baadaye, hasa baada ya kufahamu ni aina gani ya kiapo ambacho kinachotarajiwa kulishwa kwa viongozi hawa. Na pia vile vile mtazamaji, kwenye mahojiano yetu pia tutaangazia siasa ijayo, tunakwenda wapi? Maanake kama unavyofahamu taifa letu wa siasa inaanza baada ya uchaguzi na tunaendelea na siasa hivyo hivyo. Uchaguzi ukiisha tena kunakuwa na mgogoro, baada ya mgogoro ukituama tena siasa inaanza kupiga. Taifa la Kenya linasonga wapi? Athari amezitaja hapa, ikiwa mojawapo ni uchumi ambao utakuwa unaathirika, ambao hivi sasa dalili zake zipo, ingawa leo Barclays wanatuambia kwamba wanatabiri kwamba huenda uchumi ukapanda kwa kiasi cha 5.5%. Tutaangazia vile siasa, joto la siasa linavyoendelea. Unaendelea kutazama kipindi hiki ambacho hivi sasa tunaangazia sana swala hili kwenye Dira ya Wiki, uapisho wa viongozi wa NASA ambao ni Raila Odinga na naibu wake Kalonzo Musyoka. Leo alikuwa kule maeneo ya Machakos na amesisitiza kwamba mikakati yao iko kabambe kabisa, wakisubiri siku hiyo ya mwisho wa mwezi. Tunapumua kidogo, tutarudi baadaye tuendelee na mjadala huu, na pia tutaangazia siasa iliyoko katika chama cha Jubilee, na tutasikia pia zaidi kutoka kwa Mark hapa, anatuelezea, maanake pia amehisi kuna kitu kinaendelea. Usiende mbali, tutarudi mtazamaji.